Amrani anaweza kufanya vitu consistent. Anakuja kurudishia gari yako ikiwa mpya.
Daktari wa magari.
Ikiharibika naipeleka kwa Amrani Motor Garage, hiyo hapo rangi kama Japani.
Hongera, tukupe pole.
Mimi nafikiri kama kuna hongera basi hongera wanastahili kupewa mashabiki wa Young Africans. Waliitikia kwa wingi siku ya leo na wamefanya kile ambacho viongozi wao tulitarajia wakifanye. Wameshangilia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho. Na kama kuna watu wa kuwapa pole basi pia ni mashabiki wa Young Africans. Walichokuwa wamekitarajia ukipata kwa timu yao hakijapatikana. Walijiandaa waondoke hapa wakishangilia ushindi, lakini mpira umetenda haki yake. Tumepata goli moja, mpinzani amepata goli moja, mashabiki wanaondoka wakiwa wanasononeka, lakini bado naamini mashabiki wa Young Africans ni mashabiki bora, mashabiki ambao wanaweza kuiunga mkono timu yao katika nyakati zote, nyakati za furaha na nyakati ngumu. Kwa hiyo zilizoisha leo ni dakika 90, kwa dakika 90 nyingine za Khartoum. Kama ambavyo imewezekana kwa AL HILAL kupata goli moja hapa, naamini inshallah Young Africans pia inaweza kupata goli moja ikiwa ugenini.
Ulikuwa ni mchezo aina gani Ally, kwa jicho la kiufundi leo?
Ilikuwa mchezo mzuri sana, na game yote nzuri ni game ambayo inaruhusu timu kutengeneza nafasi. Young Africa tumecreate nafasi zaidi ya 5. Bahati mbaya tumetumia nafasi moja, wapinzani pia wamecreate nafasi zaidi ya 5, na bahati nzuri kwetu wametumia nafasi moja. Kwa hiyo ilikuwa ni game nzuri, game ambayo naamini mashabiki wamefurahia nje ya zile hisia za kuumizwa kukosa matokeo mazuri, lakini wamefurahia ushindani ambao ulipatikana kwenye pitch. Na hii ndio standard ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Imekuwepo vita leo kati ya yule Lilepo ambaye alikuwa akizungumzwa sana na Jumaa Shabani, lakini tumeshuhudia hakuweza kufanya kitu leo Lilepo. Umeonaje vita hizi ambazo hata Mwalimu Ibenge tumezungumza naye ametuambia kwamba ameona wachezaji wa Yanga wazuri, amemtaja mpaka Faisal. Kilichowafanya washinde ni kwamba hawakucheza vibaya. Wewe umeona nini?
Nafikiri wachezaji wa Young Africans wamejitahidi kwa kiasi chao kuthibitisha kwamba wana daraja kubwa la kushindana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lilepo ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye ana CV nzuri, aliondoka akiwa mfungaji bora Kongo akaenda Sudan. Kwa hiyo ni mshambuliaji mzuri. Lakini pia Jumaa Shabani ameprove quality yake, kwa maana anaweza akamface mmoja wa washambuliaji wazuri Afrika na akaweza kumnyamazisha. Faisal amecheza kwa kiwango chake, lakini haikuwa ile performance ambayo mashabiki wa Yanga labda wameizoea, performance yake ambayo mara nyingi huwa ana create nafasi, ana create assist, anafunga. Lakini mwisho wa siku tunasema mpira umetenda haki yake. Young Africans imepata kile ambacho ilistahili kukipata na AL HILAL imepata kile ambacho imestahili kukipata. Sasa hii focus inahamia kwenye mchezo wa marudiano.
Mchezo ambao walishinda vijana wa AL HILAL mpaka wanafuzu hapo, walipata matokeo ugenini, walipoteza magoli 2-1 dhidi ya St George, lakini baadaye wakaja wakashinda nyumbani. Huko wametoka sare, na baada ya sare dakika 90 walionekana kushangilia. Itakuwa ngumu kiasi gani kwenu Young Africans kwenda kupata matokeo pale mtakapokwenda Sudan?
Kwanza lazima tuwe clear. Kila timu kwenye michuano hii ya knockout inategemea faida ya kucheza nyumbani. Home advantage huwa kila timu inaitegemea. Hata Young Africans tulitegemea home advantage kwa ajili ya kupata alama nzuri za kuweza kufanya vizuri leo. Lakini tunajua AL HILAL pia watakwenda kutegemea home advantage yao, lakini sisi tunaamini kwenye quality ya Young Africans, tunaamini kwenye maandalizi mazuri, logistics nzuri ambayo uongozi uko nao, na inshallah tutafanya vizuri kwenye mchezo wa marudiano.
Ally, kwenye mchezo wa mwanzo mmesema iwe jua iwe mvua, na kwenye mchezo wa pili sasa mnaenda na kauli mbiu gani?
Hii ni knockout ambayo ilikuwa na mechi mbili. Mechi ya nyumbani imemalizika, tunakwenda kwenye mechi ya ugenini. Slogan yetu haijabadilika. Iwe jua iwe mvua, Young Africans itacheza makundi msimu huu.
Tumezungumza na aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Aden Rage, amesema hizi mechi zinachezeka nje na ndani ya uwanja. Figisu hazikwepeki hasa katika nchi za ukanda wa Uarabuni, na alishauri mfanye kama ambao wamefanya Simba, wanaondoka siku moja kabla ya game, kwa sababu kuna baadhi ya vitu huwa vinafanyika. Nyinyi kama Yanga hili mnalichukua vipi?
Mimi nafikiri kwa ushauri wake ni level ya management, ni level ya mtendaji mkuu, level ya president, na walikutana pale jukwani. Kwa hiyo nafikiri kama ana ushauri basi aliwasilisha pale. Mimi nikiujibia Nitakuwa namkosea heshima sana mzee Rage kwa sababu yeye ana uzoefu, anajua vizuri mpira wa Afrika, ameshaongoza hizi club. Kwa hiyo naamini kuna level ushauri wake akiufikisha unaweza ukatolewa majibu mazuri kuliko ambavyo mimi unaniuliza sasa hivi.
Kuna cha kung'amua kwenye huu ushauri, namna ambavyo mmejipanga na kuwaweka kisaikolojia wachezaji hasa kulingana na mazingira endapo yakiwa hivyo ugenini.
Mimi nafikiri nimekuelezea vizuri ndugu yangu. Level ya maandalizi, logistic ya timu ipo kwa mtendaji mkuu, ipo kwa rais wetu, makamu wa rais na kamati yetu ya utendaji. Mimi ofisa habari, kazi yangu ni kutoa habari ya timu, maandalizi yetu yanakwendaje kule. Kama kuna ushauri wowote umetolewa na kiongozi mkubwa kama Rage ambao uko very positive, naamini management yetu itakuwa imeusikia na itaifanyia kazi, na sisi wengine tutakuwa watendaji wa ushauri. Lakini mimi nikikwambia kwamba nina ABC naweza nikaongezea hapo, nitakuwa nakudanganya, nitakuwa namkosea heshima pia mzee Rage.
Lini mnaondoka?
Timu kwa ratiba ambayo ilipangwa itaondoka tarehe 13 kuelekea Sudan.
Ally, kwenye mchezo wa mwanzo mmeanikiza sana mashabiki kuja. Je, Sudani mnatamani kwenda na mashabiki na mipango yenu ikoje?
Mipango nafikiri tulishaiweka wazi kupitia kwa mkurugenzi wetu wa sheria. Tunahitaji mashabiki wa Young Africans kuongozana na timu yao kwenda Sudan. Ni mbali kidogo, si karibu. Kwa wale ambao watakuwa wamejaliwa, tunatamani kuongozana nao, lakini kwa wale ambao watabakia Dar es Salaam, basi inshallah waendelee kuisupport timu yao, waiombee dua, kwa maana ya bado vita haijaisha. Kilichotokea leo ni matokeo ya pambano moja, bado vita haijamalizika na Young Africans bado iko vitani. Asante.